Tumeona mambo mengi yakifanyika hata kupitia maandamano. Sisi kama wamama tumekuwa na kilio sana, watoto wetu wamekuwa wakiangamia. So tumeona ya kwamba hii muungano unaweza ukaleta amani, na sisi kama kanisa tunatangaza amani, tunatangaza umoja. Hii umoja ifanye hata watoto wetu kama Gen Z wapate amani na waungane pamoja, ndiposa hata watoto wetu waweze kupata kuajiriwa.
Tuna watu ambao walitamani kwamba Mheshimiwa Raila Odinga aungane na wao, na najua kwamba shetani atawatumia ili kufuruka huu muungano wa Raila pamoja na Ruto. Sisi kazi ambayo tunataka, tunaomba kwamba watulize. Tunataka kwamba Kenya iwe na amani. Namba 2, tunataka maendeleo iwe katika nchi ya Kenya. Mambo ya maandamano barabarani, kutumia vijana na kuleta furuko, tunahitaji utulivu so that nchi ya Kenya isimame na iwe na nguvu. Kwa hivyo tunahitaji tupendane, tushirikiane na tutimize amani hata kwa matanga. Tusitumie vijana kuanza kuleta mayowe ama kufuruka wengine kwa sababu hawakuingia katika mrengo wako.
Sasa kuna vile wanapokaa kwa pamoja, kwa mawaidha yake atakuwa msaada katika nchi ya Kenya, na sisi tunaona nchi itapona.
Raila na kikundi chake walikuwa wanasema cost of living. Sasa si wameungana na hiyo cost of living si ikuje stable, kwa sababu walikuwa wanafanya maandamano kwa sababu ya hiyo, na vile wameungana, tunatarajia sasa uchumi yetu Kenya inaenda kubadilika.